Kanisa la kipindi cha sita ambalo linaitwa kanisa la Uamsho. Alafu tuko na sisi ambalo linaitwa kanisa la Unyakuo, ambacho ni kipindi cha saba na cha mwisho cha kanisa. Kwa hiyo baada ya hapa hapatakuwa na kanisa lingine katika dunia. Ni kanisa ambalo Mungu analitaka litembee na nguvu nyingi sana, kama ambavyo maandiko yanatabiri kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kwa hiyo kanisa la Uamsho lilianza kuanzia mwaka 1901, 1901 mpaka 1903 Uamsho ukaanza tena. Lilikuwepo kanisa la kipindi cha nyuma yake, lilikuwa kanisa la matengenezo, likaja kanisa la Uamsho, na lipo kanisa la Unyakuo ambalo tupo sisi, ambalo Mungu anategemea litembee na nguvu nyingi sana. Na shauku yangu na iwe shauku yako wewe kama kijana na wewe mtu ambaye umemjua Yesu Kristo, umeokoka, umjue Mungu katika uwezo na nguvu zake. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jana tulianza somo linasema mambo ya kuelewa kama kijana ili kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu zaidi. Mambo ya kuelewa kama kijana ili kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu zaidi. Na kitu kizuri ni kwamba Roho Mtakatifu ana faida kila sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kila sehemu, kila kitu ambacho unakifanya wewe mwanadamu, ukijua kumtumia Roho Mtakatifu vizuri, utaona utendaji kazi wa kimungu katika maisha yako. Utaona utendaji kazi wa Mungu katika hilo eneo ambalo umemtumia Roho Mtakatifu vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo najua tunapoenda leo ni mbali kidogo, sitakuwa na muda sana kukumbusha mambo ambayo tulijifunza. Kuna watu walikuwa na nguvu za Mungu lakini hawakuweza kuzitumia vizuri. Tunamjua mtu mmoja anaitwa Elisha, alikuwa na nguvu nyingi za Mungu lakini akafa kwa ugonjwa. Nguvu za Mungu alikuwa nazo nyingi kiasi cha kwamba mifupa yake ilikuwa inaweza kuponya watu. Haleluya. Na tuliona matokeo ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa mfano huo wa Elisha na Eliya siku ya jana, jinsi ambavyo jamaa alimtumikia bwana wake miaka 10 na akapata kile kitu alichokuwa anakihitaji. Bwana asifiwe. Alafu akaanza kuonesha uungu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Tuabudu Mungu mara moja, alafu tuendelee. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Hilo jina, jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Roho wa Mungu abarikiwe. Roho wa Mungu abarikiwe. Roho wa Mungu abarikiwe. Roho wa nguvu zote. Huyo ambao Yesu alikuwa anaongea na makutano, anaambia ufalme wa Mungu, ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Alafu anatuambia katika hao wanawali 10, anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Rudisha mstari wa kwanza tuone kitu kimoja hapo kwanza.
Taa zao, waliotwaa taa zao, au ni wanawali 10 waliokuwa na taa. Alafu anasema watano wao walikuwa wapumbavu. Twende mstari wa 3. Watano wao walikuwa ni wenye busara. Alafu anasema wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Lakini wale waliokuwa bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Alafu anaendelea kusema kwamba bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini baadaye usiku wa manane pakawa na kelele, twende twende twende. Pakawa na kelele, akasema bwana harusi amekuja, tokeni mwende mkamlaki. Mstari unaofuatia anasema mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Alafu anasema wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, kwa maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akawaambia akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Yesu asifiwe sana. Huu ni mfano ambao Yesu ametoa, anasema ufalme wa Mungu utafanana na wanawali 10. Najua ninaenda haraka sana, najua hicho kitu sababu nataka niwapeleke mbali sana. Najua siku tatu hazitoshi kuzungumza hili somo. Kwa hiyo ninaelewa kabisa spidi ambayo ninaenda nayo ni kubwa sana, ila ninamwombea Mungu akusaidie kuelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, wanawali 10 waliotoa taa zao. Wanawali ni sawa na Wakristo, sababu sisi wote ni wanawali wa Yesu. Haleluya. Sisi ni wanawali wa Yesu na Yesu Kristo ni bwana harusi. Yesu ni bwana harusi na kanisa lake ni bibi harusi. Kwa sisi ambao tuko katika kipindi hiki tunamsubiri Bwana Yesu, ni wanawali wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunamsubiri Yesu. Kwa hiyo sisi wote ni wanawali, lakini katikati yetu kuna wanawali ambao ni wapumbavu na wengine wana busara. Alafu anasema hao wanawali wote walikuwa na taa. Kwenye mstari wa kwanza, ndio maana nilimwambia aurudishe kwanza. Anasema wanawali hao walikuwa na taa, waliotoa taa zao pamoja na mafuta. Na taa ni neno la Mungu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 105 mstari sura ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa, si ndio? Neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa. Na kama anasema hao wanawali walitoa taa zao, maana yake ni kwamba walikuwa na neno la Mungu. Kama ambavyo wewe upo kanisani una neno la Mungu, unahubiriwa, kuna vitu ambavyo unavijua vingi sana katika ufalme wa Mungu, una taa. Lakini anasema, hebu rudisha mstari wa kwanza tena. Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Anasema kuna ambao waliyatunza mafuta yao na kuna ambao walishindwa kuyatunza mafuta yao. Bwana asifiwe. Watano waliyatunza mafuta yao na watano wengine walishindwa kuyatunza mafuta yao. Hatujui ni sababu gani ambazo ziliwafanya hawa wengine wayatunze mafuta yao, na hatujui ni sababu gani ambazo ziliwafanya hao wengine washindwe kuyatunza mafuta yao. Haleluya. Na kimsingi katika somo hili nataka utambue kwamba mafuta ambayo yanazungumziwa hapa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Una neno la Mungu ndio, lakini unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, sababu anasema wote walikuwa na taa. Hao wanawali 10 wote walikuwa na taa, walitoa taa zao wakasubiri kwenda kumlaki bwana harusi. Kwa hiyo walikuwa mwanzoni, nilipoanza nilisema kwamba tuko katika kanisa la unyakuo. Baada ya hapa hapatakuwa na kanisa lingine. Sisi ndio wanawali tunamsubiri Yesu. Saa yote ile Bwana Yesu anakuja, hakutakuwa na kanisa lingine. Hakuna kipindi cha 8 cha kanisa. Hiki ni kipindi cha mwisho. Asa anasema kuna ambao walitunza mafuta na wengine walishindwa kuyatunza mafuta waliokuwa nayo. Bwana harusi akakawia. Unaona, kama ambavyo wengine wanadhania kwamba maisha bado yanaendelea, maisha bado yanaendelea.
Kesho bado ipo, kesho kutwa bado ipo, mwaka ujao bado upo, miaka 10 ijayo bado ipo. Wanaona kwamba Yesu hana muda na wao. Ndipo ambapo hao wanawali wapumbavu waliona kwamba akakawia, tutumie mafuta yetu au tuachane nayo, tusifuatilie kabisa kuhusiana na mafuta. Lakini kuna ambao walikuwa na akili, wakayatunza mafuta yao, wakatunza upako ambao uko ndani ya maisha yao, wakatunza nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ziko katika maisha yao. Haleluya. Alafu anasema bwana harusi alipokuja, wale waliokuwa na mafuta ndio ambao walipata nafasi ya kuingia naye harusini. Wengine wakasema tupeni mafuta kidogo, wakasema hayatatutosha sisi na nyinyi, shikeni njia mwende kwa watu wa uzao mkajinunulie. Bwana asifiwe. Naweza kutuambia kwamba hao wapumbavu walikosa ile nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie kwamba kuwa na neno la Mungu katika kipindi hiki haitoshi tu. Unahitaji kuwa na mafuta mengi sana ya Roho Mtakatifu. Unahitaji kuwa na mafuta mengi sana ya Roho Mtakatifu. Mtikise jirani yako, mwambie unahitaji kuwa na mafuta mengi ya Roho Mtakatifu. Mwambie una mafuta ya kutosha. Yes. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Somo linasemaje? Bwana asifiwe sana. Mafuta, hao watu waliyatunza mafuta yao. Sasa kama ambavyo jana nilisema, kupokea Roho Mtakatifu ni rahisi sana. Tuliona njia mbili za kuomba mwenyewe na kuwekewa mikono ukapokea. Jana mwanzo tulipokuwa tunaanza somo tulisema vitu, lakini kumtunza na kuendelea kutembea naye ndio kazi kubwa sana. Anasema hao wanawali walikuwa na taa, walikuwa na mafuta. Watano wale mafuta yakaisha, watano wengine mafuta yakaendelea kuwepo. Sasa kuna gharama ambazo unatakiwa uzielewe kama kijana ili uweze kutunza upako ambao Mungu ameweka ndani yako. Kabla sijasahau, kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha usiku wa jana. Kuna ndoto ambayo nimeota. Tulipokuwa tunamalizia somo la jana, tulizungumzia kuhusiana na swala la shoka na mpini, si ndio? Ambao mnakumbuka nipungie mkono. Tulizungumzia hicho kitu na actually nilizungumza kidogo pale. Nitamani niendelee kuongea sana, lakini muda najua ni mchache. Kwa hiyo tunachopata kuongea ndicho ambacho tunaongea, shoka pamoja na mpini. Sasa usiku wa leo, usiku wa jana tuseme, nilipokuwa naomba, nilionyeshwa nyoka wanne. Nyoka wanne. Kwa wale watu ambao wamewahi kulima mpunga au mchele, naweza kuwa mnaelewa mashamba ya mpunga jinsi ambavyo huwa yapo. Kwa hiyo niliona tuko watu wengi kama vile kwenye semina jana, alafu tuko sehemu ambapo tunalima mpunga. Alafu tulipokuwa tunapita hizo njia za hayo maeneo wanayolima mpunga waga nyembamba nyembamba hivi, sawa? Tulipokuwa tunapita tukakutana na nyoka wa kwanza akapita mbele yetu. Niko mimi na watu wengine wengi wengi tunapita kwenye hiyo hiyo njia. Nyoka wa kwanza akapita mbele yetu, akapita kwa kasi. Akasema mbona hapa kuna nyoka? Akasema sio nyoka, hebu angalia vizuri. Kuna mtu alisema sio nyoka. Nilipoangalia vizuri nikaona kama mjusi. Lakini mara kwanza niliona nyoka, mara pili namwangalia nikaona kama mjusi, akapita. Tulipoendelea mbele tukakutana na nyoka wa pili ambaye alikuwa ni mkubwa kuliko huyo wa kwanza. Akasema nyoka mwingine huyo hapa. Watu wote tuliokuwepo tukamuona. Lakini akapita kwa kasi akaondoka. Tulipoendelea mbele tunapofika mwisho wa lile shamba, wakawepo nyoka wengine wawili ambao ni wakubwa zaidi kuliko hao wa kwanza, yaani wakubwa kama mtu kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu nikasema tuchukueni mipini yetu na majembe ambayo tunayo tuwaue hawa nyoka, la sivyo hatutapita. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu mnavijua vile vidude vile ambavyo mtu anataka kusonga ugali unakishikia kile kidude hivi unasonga. Kila sijui kinaitwaje kile. Kuna watu walikuwa wameshika hicho kidude. Kuna watu walikuwa wameshika mifagio. Kuna watu walikuwa wameshika mpini peke yake. Kwa hiyo nilipoangalia mimi mwenyewe pale sikuwa na kitu chochote. Nilipoangalia sasa tunauaje? Mbona nyoka ni wakubwa? Mtu mmoja akaja na kile kidude cha kushika kile akasema shika hiki hiki. Sasa hivi huyu nyoka ndio nataka kumpige na hiki. Bwana asifiwe. Tuko tunahojiana tunauaje hao nyoka? Wale nyoka wakabadilika wakawa watu. Wakawa watu kabisa. Nikasema hapa kuna kitu tunacheza. Hebu twendeni tukatafute majembe na mipini mikubwa, alafu tuje tuwaue. Sasa kipindi tunaenda tukaingia kwenye chumba kimoja, tukaingia baadhi ya watu, tukachukua mipini, tunaweka majembe, tukachukua mipini, tunaweka majembe. Tuko kwenye chumba hicho. Kuna wengine Nje. Hatujui kilichowapata, lakini ninachojua ni kwamba tulipokuwa ndani ya kile chumba, kama sauti inasema ndani kwamba mkifungua tu mlango, wale nyoka ambao wamebadilika kuwa watu wako hapa mlangoni. Kwa shikeni mipini yenu na majembe yenu vizuri. Bwana asifiwe. Kwa unajua kuna watu wengine walibaki, sasa sijui kwamba waliuliwa na wale nyoka au sijui nini kilitokea mpaka wale nyoka wakapata nafasi ya kuja katika kile chumba ambacho tuliingia. Sasa nikasema ngoja nifungue mlango, nimeshika jembe, nimeshika mpini, chini kuna jembe. Nataka kufungua tu, nyoka ikakata. That was prophetic message. Utukufu ambao Mungu anakupa utumie vizuri na uendelee kumtaka sana Mungu. Bwana asifiwe. Hautaweza kushinda kitu chochote kile kwa nguvu zako mwenyewe. Hata kitu ambacho mwingine unaona ameshinda bila nguvu ya Mungu, wewe hautashinda kirahisi. Kwa hiyo sijajua, ukipata nafasi ya kusikiliza tena kile kipengele cha mwisho cha jana, yamkini Mungu akupa ufahamu mkubwa kwamba Mungu anamaanisha nini kusema na wewe binafsi. Haleluya. Kitu cha pili ambacho nilionyeshwa jana, niliona kuna watu kama 6 7 hivi ambao wamevalishwa bangili upande wa kulia wa mkono na upande wa kushoto wa mguu. Bwana asifiwe. Lakini tulikuwa tuko tunaomba, tulipokuwa tunaendelea kuomba zikawa zinaenda zinayeyuka, zinaenda zinayeyuka za mkononi na za mguuni. Tuendelee na somo. Tuko kwenye Wanawali 10, kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 11. Watano hao walikuwa wapumbavu, watano hao walikuwa ni wenye akili. Waliokuwa na akili wakatunza mafuta yao. Ni muhimu sana kutunza mafuta ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kutunza nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo unayo ndani yako. Na kuna vitu ambavyo vitakusaidia kuyatunza haya mafuta ya Mungu ambayo yako ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza ni kujitakasa na kujitenga. Kujitakasa na kujitenga. Twende haraka haraka sasa. Kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 5. Kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 5. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Yoshua anawaambia watu wajitakase. Yoshua 3:5. Sasa maana Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Katika Biblia mbalimbali, usibadilishe hapo. Katika Biblia mbalimbali za Kiingereza anasema jitengeni, jiwekeni wakfu, kwa sababu Bwana anataka kufanya mambo makubwa katikati yenu. Mungu anataka kutembea na nyinyi. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya, jitakaseni na mjitenge. Utakatifu maana yake ni kujitenga kwa ajili ya kusudi maalum la kimungu, kujitenga kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu amekuletea hapa duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kama ukifuatilia historia ya watumishi wengi wa Mungu katika Biblia, hiki ni kitu ambacho walikielewa mapema sana, kujitakasa na kujitenga. Walikuwa ni watu ambao hawana urafiki na kila mtu. Walikuwa ni watu ambao dunia iliwapoteza. Haleluya. Walikuwa ni watu ambao walitambua kwamba hapa natakiwa nisile hiki chakula. Katika kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 8 anasema Daniel aliazimu moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hatajitia unajisi. Anasema hiki chakula kilikuwa kinatolewa sadaka kwa miungu yao, miungu ya Babeli. Anasema ni kile chakula nitajitia unajisi, nitajichafua. Kwa hiyo natakiwa nijitenge na hiki chakula. Anasema kwamba akajitenga, na alipoomba kibali kwa yule mkuu wa matoashi akapata neema mbele zake, akapewa ruhusa asile hicho chakula. Miaka yake yote, na maandiko yananiambia kwamba Daniel kwa sababu hakujitia unajisi, alitembea katika vyeo vya uongozi katika nyakati nne tofauti. Alikuwa ni kiongozi kwa wafalme wanne tofauti. Aliendelea kuyatunza mafuta, aliendelea kuyatunza mafuta. Ukisoma sura kwanza mpaka 12 pale anakuambia kwa habari ya Daniel jinsi alivyokuwa na jinsi ambavyo Mungu alikuwa anasema naye. Aliamua moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi, hatajichafua kwa chakula ambacho wengine wanakula, hatajichafua kwa mazingira ambayo wengine wataenda, hatajichafua kwa tabia ambazo wengine wanafanya, hatakaa pamoja na watu ambao wanamizaa, hatakaa pamoja kufanya ushirika na watu ambao hawamjui Mungu wake. Aliamua moyoni mwake kujitenga, kuwa mtu tofauti. Unaamua moyoni mwako kwanza. Maandiko yananiambia katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 21, anasema kwamba kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Anasema msingi wa Mungu umesimama. Anasema Bwana wajua walio wake. Anasema kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Alafu tena mstari wa 21 ukiendelea kusoma hapo anasema katika nyumba ya Mungu vipo vyombo vya miti, vya udongo, vya fedha na vya dhahabu. Alafu anasema vingine vina heshima na vingine havina heshima. Alafu anasema basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga nao, atakuwa chombo kimfaacho Mungu, chombo chenye Kimesafishwa kinamfaa Bwana kwa ajili ya kila kazi iliyo njema. Mtu akijitenga, akijitakasa, anasema kwa nyumba ya Mungu kuna watu ambao ni udongo, kuna watu ambao ni miti, kuna watu ambao ni shaba au fedha, na kuna watu ambao ni dhahabu. Anasema kuna watu ambao wanaheshima na watu wengine hawana heshima. Alafu anatoa siri ya mtu kutumiwa na Mungu vizuri, siri ya mtu kutembea katika kiwango cha heshima ya Mungu. Anasema utajitenga na utajitakasa, alafu Mungu atakufanya kuwa chombo chenye heshima kinachomfaa Mungu kwa ajili ya kila kazi iliyo njema. Watumishi wote wa Mungu ambao waliishi duniani walikuwa na tabia ya kujitenga. Yohana alijitenga, alikuwa anakaa nyikani. Maandiko yananiambia alikaa maisha yake yote nyikani mpaka siku ya kuonekana kwa watu. Alikuwa anakula nzige na asali wa mwitu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 pale na Luka sura ya 3, anasema Yohana nabii ambaye alitangulia Yesu alijitenga. Yesu mwenyewe alijitenga. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mariamu alipopewa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 34 pale, alipopakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kati ya kitu cha kwanza ambacho alikifanya yule dada ilikuwa ni kujitenga. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana simjui mume? Haleluya. Alafu twende mistari ya mbele yake, asema Mungu akampa assignment hapo. Twende mstari wa 39. Twende mstari wa 39, asema, mstari wa 39 akasema, hapo hapo sasa. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaenda kukaa kwa mama mmoja alikuwa anaitwa Elizabeth, ambaye baadaye alikuja kumzaa Yohana. Alijitenga kutoka mahali alipokuwa, alijitenga kutoka katika jamii yake. Alikuwa tayari kuacha wazazi wake, alikuwa tayari kuacha kazi aliyokuwa anafanya, alikuwa tayari kuacha marafiki ambao alikuwa nao katika kipindi kile cha udada. Akaondoka akaenda kwa mama mwingine wa makamo kabisa, akajitenga. Sababu gani? Sababu amepokea kitu cha ziada, amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Maandiko yananiambia kwamba yule dada alipojitenga akatembea na nguvu za Mungu. Elizabeth alipomuona Mariamu, maandiko yananiambia kitoto kikaruka ndani ya tumbo la Elizabeth. Asema nguvu za Mungu zikamjaza Yohana. Haleluya. Oh, anasema Mariamu akaruka. Twende mstari unaofuatia. Anasema hivi, twende akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth. Alafu anasema twende, ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Mariamu amebeba assignment ya kimungu. Kwenye mstari wa 34 malaika alimwambia kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa maana ni kwamba hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kitu cha kwanza ambacho kilikuja ndani ya akili yake, kitu cha kwanza, kumbuka, usisahau mtumishi wa Mungu, kujitenga, kujitakasa kwa ajili ya kusudi maalum. Akaondoka akaenda kwa mama anaitwa Elizabeth, akakaa kwa maandiko yananiambia alipofika tu Mungu akathibitisha kile kitu ambacho ameweka ndani ya tumbo lake. Maandiko yanaambia Yohana akajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Yohana akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu mwenye kusudi amefika, amejichimbia, amejitenga. Haleluya! Kazi inaanza kuonekana. Hata kutembea naye, atakuzuia kuangalia mpira, atakuzuia kuangalia movie, atakukataza kuwa na urafiki na watu wengi, atakukataza kwenda wapi, atakukataza kuongea hivi, atakukataza kula hivi, atakukataza kuvaa hivi. Anataka akutenge. Ana tabia Mungu ya kutenga watu. Musa kabla ya kutumia na Mungu akajitenga, akaenda kwa baba mkwe wake Yetro, akaa miaka 40 alafu akarudi. Haleluya. Na Mungu anapokuwa anakutenga kati ya kitu ambacho anakifanya, anayaua mapenzi yako, sababu mapenzi yako na mapenzi ya Mungu hayawezi kukaa pamoja. Makusudi yako na makusudi ya Mungu hayawezi kukaa pamoja hata siku moja. Kwa Mungu anapokuwa anakufundisha, anapokuwa anaamua kuweka katika wakati mgumu ujifunze vitu vya kimbingu, anachotaka Mungu kutoka kwako ni kuyaua yale matamanio yako. Ulikuwa unapenda mpira, Mungu anakuzuia, anayaua mapenzi yako. Ulikuwa unapenda marafiki, anawatoa katika maisha yako. Ulikuwa unapenda kukaa na wazazi, unashangaa ghafla anaondoa. Ulikuwa unapenda kukaa na mtu fulani, ghafla anamuondoa. Ulikuwa unatamani kupata pesa, ghafla anaua pesa zote. Ulikuwa unatamani kuwa na vitu fulani, ghafla Mungu anaviondoa katika maisha yako. Unabaki katika nafasi ya kumtazama Mungu peke yake. Unabaki katika nafasi kwamba Mungu ni mimi na wewe, ukiondoka mimi sina msaada. Ndicho kitu ambacho Mungu anafanya katika wakati wa kukutenga, wakati wa kukutengeneza, wakati wa kukuandaa kwa ajili ya kusudi maalum. Unabaki wewe na Mungu, wewe na Mungu tu. Yaani uje kupita katika mazingira ambayo unabaki kumtazama Mungu tu peke yake. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu, sijui alikuwa ni nani. Akasema siku moja nimetoka kwenye mkutano wa Injili siku ya Jumapili, narudi nyumbani sababu Jumatatu itakiwa nisafiri niende kwenye mkutano mwingine wa Injili. Nikapewa gari, nikapanda hilo gari moja.
Tumeenda, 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 abiria wote wakawa wanashuka njiani, wakawa wanashuka njiani, kabaki peke yangu katikati ya mlima usiku kama saa mbili mbili. Wakaniambia hii safari hatuwezi kuendelea na wewe, ushuke hapa hapa, ushuke hapa hapa, hatuwezi kuendelea na wewe. Nikashushwa katikati ya mlima pale saa 2 naelekea saa 3 hapo giza. Ukigeuka huku unasikia sauti ya hiki, ukigeuka huku unasikia sauti ya hiki, unasikia sauti ya fisi, sauti ya nini, sauti ya nini. Unabaki unamtazama Mungu tu peke yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anakupitisha katika mazingira ya kuyaua mapenzi yako. Sasa jinsi ambavyo huwa tunashindwa kumuelewa Mungu, watu huwa tunaua kitu ambacho Roho Mtakatifu amekianzisha ndani yetu. Usiue kitu ambacho Roho Mtakatifu ameanzisha ndani ya maisha yako. Na mwaka mmoja ule mwaka wa kwanza tena nilikuwa na mkutano, ngoja nikwambie kitu. Kwa na mkutano, nimetoka hapa tumemaliza ule mwezi wa ngapi ule, tumemaliza mwaka wa kwanza. Nikachukua movie kwa watu. Movie nyingi, nikachukua series zile za ngoja na mimi likizo nikaenjoy kidogo niangalie movie. Nikaenda sasa nyumbani, nimefika nikaanza kuombea mkutano, kuanza kuombea mkutano. Kila saa nikiomba Mungu ananikumbusha kafute kwanza movie alafu ndio uje kwenye maombi. Kafute movie. Sema hamna, hii sio sauti ya Mungu. Unaanza unaongeza hata sauti ya nyimbo za kuabudu zilizokuwepo pale. Kila ukijaribu kuconnect na wingu, ukitafuta connect na wingu, sauti kafute movie kwanza ndio uje kuomba. Naenda tafuta nusu. Tafuta nusu kwanza shwa, sema hizi nikimaliza basi mkutano Mungu nitakuwa nimechoka nitaangalia. Narudi kwenye maombi. Nikirudi tu kafute movie zilizobaki. Hamna maombi, hamna connection. Yaani upati kitu chochote kile cha kimbingu, upati message yoyote, upati uone revelation yoyote. Kasema sasa liwalo na liwe. Nikafuta kila kitu kilichokuwemo, kila kitu kilichokuwemo. Kabaki mimi na Yesu. Nilipoanza kuomba, Mungu akaanza kunionyesha picha nzima ya kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Mungu anaweza kukutenga. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Kuna uganga fulani wa kienyeji ambao unaitwa uganga wa faru, kifaru. Hao watu ambao wanaenda huko huwa wanatengwa, inategemeana na kiwango ambacho wanakitaka. Wana viwango tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanapewa masharti ya kukaa kwenye chumba cha giza kwa miezi 3. Kuna watu ambao wanapewa masharti ya kukaa kwenye chumba chenye giza kwa miezi 6. Kuna watu wanapewa masharti ya kukaa kwenye chumba cha giza mwaka mmoja, wengine miaka 2, wengine miaka 3. Chumba chenye giza tu maisha yake yote. Analetewa chakula humo, anaishi humo maisha yake yote. Chumba chenye giza, hatoki, aongee na mtu, afanye kitu chochote. Huko anasubiria mizimu, nguvu za giza zije ziongee naye, zimfundishe. Chumba chenye giza kutegemeana na kiwango ambacho anakihitaji. Akitoka hapo, rafiki yangu, akitoka hapo sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida, anakuwa ni mtu ambaye amejaa nguvu za giza za kutosha. Ana uwezo wa kuamrisha vitu. Kwanza akitoka hapo, kuna watu wanakuwa wanamwabudu, watu ambao wako chini yake wanampigia magoti, wanamsujudia, wanamwabudu. Haleluya. Mungu akitaka kutembea na wewe, atakutoa katika tamaa zako zote, atakutoa katika vitu vyote ambavyo unavipenda, vitu vyote ambavyo unavitarajia, aondoe tumaini lako katika vitu vinavyoonekana, uanze kumfocus Mungu. Mariamu alitengwa, haleluya. Alitengwa na Mungu mwenyewe, akaenda katika Elizabeth, kusudi la Mungu likaanza kutimia. Ndio maana sasa ukikutana na mtu ambaye Mungu amemtenga kwa ajili ya kusudi maalum, ameshinda kikwazo, alafu wewe si Mkristo umeokoka, ukamwongelea vibaya huyo kuhani wa Mungu, Mungu anakuadhibu. Miriam pamoja na Haruni wakaanza kumwongelea vibaya Musa. Miriam akapata ukoma. Unakumbuka kwa kitabu cha Hesabu sura ya 12 akapata ukoma. Yeah. Bwana asifiwe. Ukijitenga maana yake Mungu anaongeza kiu ya wewe kwa Mungu. Mungu anaongeza kiu ya wewe kwa Roho Mtakatifu. Sababu matamanio yako yote Mungu anayakansel, anayaua, unabaki kuyatazama matamanio ya Mungu, unabaki kuyatazama mapenzi ya Mungu. Ukiendelea, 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 ukishashinda, Mungu anakuona na kupaka mafuta. Leta Zaburi sura ya 89 mstari wa 20. Mungu anasema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta. Anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Ukiendelea kusoma anasema nami nimemfanya kuwa mzaliwa wa kwanza. Anaposema Mungu nimemuona Daudi mtumishi wangu. Hii kauli ngumu sana. Hii kauli ngumu sana, sio Tanzania ni rahisi. Hii kauli ngumu kwamba Mungu anamuona. Kwani Mungu sasa anaona siku zote? Kwa nini anafikia hatua kusema kwamba nimemuona mtumishi wangu fulani? Maana yake kwamba kuna vitu alivyokuwa anafanya, kuna vitu alikuwa anafanya, ajitenga. Ajitenga na uasi. Ukisoma 45, Zaburi ya sura 45 nadhani mstari wa 7, Zaburi 45:7 anasema amejitenga na uovu, amejitenga na nyaka, amejitenga na kila kitu. Afu Bwana amempaka mafuta ya furaha kuliko wenzake. Anasema twende twende. Anasema umependa haki, umechukia dhuluma. Kwa hiyo Bwana Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya Wale watu ambao tuliona mara kwanza walikuwa nyoka, alafu baadaye wanabadilika wanakuwa watu. Ni watu ambao wanakuja katika maisha yako, lakini hawaji kwa ajili ya kukusaidia kusogea mbele. Wanakuja na ajenda za kipepo kukukwamisha tu katika maisha yako. Wanakuja na ajenda za shetani kukukwamisha katika utumishi wako. Kuna watu ambao unaweza kuona kwamba ni wazuri, ni wa faida, lakini kumbe wanaanza kama wazuri, wanaonekana kama wema, baada ya siku wanaanza kuwinda kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sasa ni muhimu utambue watu wa namna gani. Kama ni watu ambao una urafiki nao, ukate urafiki. Kama ni mtu uko naye kwenye mahusiano, ukate mahusiano. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unamtegemea kwa kitu fulani, ukate utegemezi. Ubaki wewe na Mungu, endelea kumwomba Mungu. La sivyo, ukiendelea kutembea naye, kwa hiyo hakika kwamba kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, yale mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako, hayataendelea kuwepo. Hayataendelea kuwepo. Kuna mahali tu utakwama. Anasema jitenge, jitakase. Mungu anasema kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 pale, anasema tokeni kati yao, mkatengwe nao, msiguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribia. Anasema pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi, hii ni 6:16, Wakorintho wa pili 6:16. Anasema kwa maana sisi hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Alafu anatoa masharti mstari unaofuatia. Anasema hivi, twende twende, anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, anasema Bwana, msiguse kitu chochote kilichokuwa kichafu, alafu nami nitawakaribisha. Utakuwa na urafiki na Mungu, utakuwa na ukaribu na Mungu. Toka kati yao ukatengwe nao, usiguse kitu chochote kilicho kichafu. Sasa mimi nitakukaribisha, nitakuwa Mungu wako na utakuwa mtoto wangu. Wengi tunatamani kuwa watoto wa Mungu, tunatamani kuwa kondoo wa malisho ya Bwana, lakini hatujamweka Mungu kama mchungaji wetu. Nilikuwa naongea na watu siku moja, Zaburi sura 23, wengi watu tunaitamka tu, Bwana ndiye mchungaji, Bwana ndiye mchungaji, Bwana ndiye mchungaji, mchungaji na kondoo. Kondoo haongei kitu chochote, kondoo hajui kitu chochote, anakitegemea kila kitu kutoka kwa mchungaji wake. Sasa ukifikia hatua hiyo, maana ni kujitenga na kumtazama Bwana. Tunasema toka kati yao, ukatengwe nao, usiguse kitu chochote kilicho kichafu, sababu Mungu ambaye unataka kumkaribia ana tabia ya kujitenga, ana tabia ya utakatifu, ana tabia ya kukaa sirini. Anasema my God, my Lord. Unajua hata mbinguni Mungu mwenyewe haonekani tu kwa malaika kama hujui. Mungu tu mbinguni haonekani kwa malaika kila wakati, kama ulikuwa ufahamu hii kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Oh. Kujitenga kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ukiwa umebeba kitu kile cha kimungu, ukiendelea kukaa katika siri, anasema anayeketi katika, hebu leta Zaburi sura ya 91 hapo. Siri na Mungu. Nikwambie mambo ya Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu huwa zinatunzwa sirini. Huko kwa sirini, baadaye huwa zinakuja zinaonekana hadharani. Anasema mtumishi wa Mungu moto wake ukiwaka ukiwa sirini, watu hadharani watasikia joto, wataenda watautafuta. Ndio principle ipo hivyo. Kuna mtu hajaelewa hii kauli, tuachane nayo. Anasema aketie mahali pa siri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kukaa katika uvuli wa Mungu. Sasa kwa uvuli wake Mwenyezi, kivuli kwenye Biblia ya Kiingereza, the shadow of the Almighty. Na kama unakumbuka Mariamu aliambiwaje na malaika? Anasema nguvu za Mungu zitakujilia juu yako na Roho Mtakatifu atakufunika kama kivuli, si ndio? Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu atakufunika kama kivuli ili kulinda kile kitu ambacho kitazaliwa. Anasema ili kitakachozaliwa kiitwe kitakatifu. Nguvu za Mungu zitakufunika kama kivuli. Hatua ya kwanza, jitenge kati yao, nenda kakae sehemu nyingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Hicho kilikuwa kitu cha kwanza cha kujua ili uweze kutembea na nguvu za Mungu. Kitu cha pili, ushirika na roho ya maarifa ya Roho Mtakatifu. Hizi ndio Mungu anasema ushirika na roho ya maarifa ya Roho Mtakatifu. Niletee kitu kimoja hapa nikukumbushe kitu. Najua kuna watu mlikuwa semina iliyopita. Niletee nani, Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Ushirika na roho ya maarifa ya Roho Mtakatifu. Kitu cha pili anasema, twende rafiki yangu, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, na roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Bwana asifiwe. Hapa vinatajwa vipengele tofauti tofauti jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akajionyesha katika maisha ya mtu mmoja. Anasema anaweza akajionyesha, ziko roho saba hapa ambao mlikuwa semina iliyopita nakumbuka. Anasema kuna roho ya Bwana, roho ya Bwana, kuna Roho Mtakatifu anayekuja kujionyesha kwa sura ya roho ya Bwana. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Yesu alipoenda hekaluni alianza kusema roho ya Bwana i juu yangu.
Roho ya Bwana ya kwanza. Alafu anasema kuna roho ya hekima mbili, kuna roho ya ufahamu tatu, kuna roho ya shauri nne, kuna roho ya uweza tano, kuna roho ya maarifa sita, na ya mwisho roho ya kumcha Bwana. Bwana asifiwe. Sasa nataka nizungumze kidogo tu hapa roho ya maarifa ya Roho Mtakatifu, roho ya maarifa ya Roho Mtakatifu, the spirit of wisdom. Paulo aliwaambia Waefeso katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza katika mstari wa 17 pale mpaka wa 23, anaombea roho ya hekima na ufunuo. Sema twende hiyo Waefeso kwanza, nikuonyeshe kitu hapa. Roho Mtakatifu kwa nini amenikumbusha? Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, tuanze mstari wa 18, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wenu jinsi ulivyo na ukuu wa uwezo wake ndani yenu. Haleluya. Sema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo na utajiri. Una Biblia ya Kiingereza? Anasema that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of the glory. No. Sema lete Biblia ya Kiingereza. The eyes of your understanding. Twende mstari wa nyuma yake, mstari wa 17. So the God of our Lord Jesus Christ, the Father of the glory, may give unto the spirit of wisdom and revelation. Hii ndio nilikuwa naitaka, wisdom and revelation, ambao ni maarifa na ufunuo katika kumjua Mungu, katika kumjua Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa maarifa ya Mungu huwa hayakomi na hayana mwisho. Ndio maana Petro anasema kuweni katika hekima na katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hayana mwisho na huwa hayakomi. Na mtu yeyote ambaye anapenda maarifa hujipatia kibali kwa Bwana. Mtu yeyote ambaye anatafuta maarifa ya kumjua Mungu huwa anapata kwanza kibali kwa Mungu. Watu wengi tuna vitu, tuna makusudi ya kimungu, tunatamani kutembea na Mungu, lakini maarifa ya ufalme wa Mungu hatuna. Hatunayo. Na unajua changamoto ambayo inatukuta vijana wengi wa karne hii ya 21 ni kwamba tunafahamu vitu kadhaa kadhaa. Tuna vitu ambavyo tunavifahamu, tena kufahamu kwetu wenyewe tunafahamu kidogo na hatutaki kujua zaidi, na tunadhania hiki kitu ni kitu ambacho kinaishia hapa, hakina mwisho wake, hakuna namna ambavyo kinaendelea. Yaani tunafahamu vitu vidogo. For instance, tukachukulia mfano mimi ni sisi ambao tunahubiri neno la Mungu. Tuna vitu vichache sana ambavyo tunavifahamu, vitu vichache sana ambavyo tunavifahamu, lakini hatutaki kujifunza zaidi, hatutaki kuendelea mbele zaidi. Tunadhania hapa ambapo hiki kitu ambacho tumekifahamu kiko hivi hivi, hakibadiliki, hakina mwisho wake, hakina mwendelezo. Hii itakukosti. Roho Mtakatifu ni mpana. Unaona? Mimi karibu kila mwaka nafundisha Roho Mtakatifu toka 2017 nafundisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwa sura nyingine nyingine tu. Sasa maarifa ya Mungu hayakomi. Ukiwa upendi maarifa ya kimungu, Mungu hawezi kukutembelea, Mungu hawezi kutembea na wewe kabisa. Kabisa. Haleluya. Maarifa, ndani ya maarifa ya Roho Mtakatifu utapata kujua upana wa ulimwengu wa roho. Utapata kujua upana wa kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Utajua ukikosea ufanyeje. Kuna watu tunakosea alafu tunadhania Mungu ameturekebisha tu imeisha. Sijui kama umeelewa hii sentence. Umeelewa hii sentence? Kuna watu tunakosea alafu tunadhania Mungu ameturekebisha imeisha. Lakini sio hivyo. Unatakiwa ufuatilie maarifa zaidi linaendaje. Bwana asifiwe. Haleluya. Umtake Mungu sana, umtake Mungu sana awe msaada wako. Uelewe upeo wa msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu unaonekanaje? Alafu kuna watu ambao wana maarifa ambayo hayapo katika neno la Mungu. Sasa mtu ni mwanakaseta, ni mwanatafesi, mwana USCF, wa chuo kingine, anaongea kwa ujasiri kitu fulani kwa nguvu kabisa. Anadhania kwamba ni maarifa ya Mungu, kumbe ni maarifa yake mwenyewe, ni ujuzi wake mwenyewe. Neno la Mungu watakiwa uwe nalo kwa wingi ndani yako katika hekima na maarifa yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtake Mungu katika eneo la maarifa, ujue kwamba ninapokuwa sina nguvu nafanyeje? Ninapokuwa nimechoka nafanyeje? Ninapokuwa nimefanya dhambi nafanyeje? Ninapokuwa ninakwama sasa nafanyeje? Yesu anakuambia malaika kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu alimshukia Yesu akamtia nguvu kwenye Luka 22:43. Malaika kutoka mbinguni anamshukia Yesu anamtia nguvu. Unaweza ukaelewa shauku aliyokuwa nayo Yesu pale Getsemani. Anaanza kuomba Roho Mtakatifu aje amsaidie. Pamoja na kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, anauelewa ulimwengu wa roho vizuri, anaomba msaada wa Roho Mtakatifu zaidi. Ni mara ngapi ambapo umeomba msaada wa Roho Mtakatifu katika huduma yako? Ni mara ngapi ambapo umeitwa ukamuuliza Mungu niende au nisiende? Maandiko yananiambia Daudi alikuwa anamuuliza Mungu ni upandie nchi, anasema upandia. Asipo Mungu asipojibu haendi. Ni mara ngapi ambapo unamuuliza Mungu nafanyeje hapa? Ni mara ngapi? Kwa sababu tu hatuna maarifa kwamba hata Yesu mwenyewe alihitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Ukielewa kwamba Yesu mwana wa Mungu alikuwa na uhitaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yake hapa duniani, malaika kutoka mbinguni. Nilikuwa nasoma leo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 23 ambapo Paulo anasema malaika wa Mungu alikuja akaniambia. Alafu Mimi ni mjakazi wako. Alafu Paulo kwenye kitabu cha Acts chapter 27 anasema kuna malaika ambaye alisema na mimi, alafu huyo malaika ninayemtumikia, akionyesha kwamba malaika ambaye ametajwa hapo anatajwa kama mjumbe wa uwepo wa Mungu, mbebaji wa uwepo wa Mungu, mbebaji wa nguvu za Mungu, mbebaji wa karama zote za rohoni. Haleluya, haleluya, ambaye anamaanishwa Roho Mtakatifu ndiye ambaye alishuka akamtia nguvu Yesu. Na napenda maombi ya Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ya 51. Ukianzia mstari wa kwanza tuende mstari wa 9 pale nikuonyeshe kitu kidogo, alafu tuombe kwa dakika chache. Haleluya. Anasema usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu zote. Twende mstari wa 10 nasema hivi. Twende, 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 twende Elia. My Lord, my God. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Alafu mstari wa 11, hii ndio sehemu ninayopenda. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu. Huyu alikuwa na maarifa ya Roho wa Mungu. Alikuwa anajua faida za kutembea na Roho wa Mungu. Pamoja na kwamba yuko katika Agano la Kale, ila alikuwa anaelewa. Sema usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Bwana asifiwe. Mara ngapi unamwambia Mungu, usinitenge na uso wako, wala usiniondolee Roho wako Mtakatifu? Kesho tutaongelea, unaweza ukamzima Roho Mtakatifu ndani yako kabisa na akawa kimya, asifanye kitu chochote kile cha msaada katika maisha yako kabisa. Unahitaji kumactivate. Haleluya. Amen. Amashakara masetere bosha sendere boshakata ya makoro mosanta shere masanta rabakora basanta ora bashanta rabakosa tayama. Usitutenge na uso wako e Bwana, usitutenge na uso wako e Mungu, katika huduma, katika masomo, katika utumishi ambao umeweka hapa chuoni, wote ambao wako hapo usiwatenge na uso wako, wala usimuondoe Roho wako Mtakatifu. Usitutenge na uso wako e Bwana, usitutenge na uso wako e Mungu. Katika udhaifu usitutenge na Roho wako, katika shida usitutenge na uso wako, usituondolee Roho wako Mtakatifu e Bwana. Tunapokuwa na vitu vingi, tunapokuwa na vichache, usituondolee Roho wako Mtakatifu e Bwana, usituondolee Roho wako Mtakatifu, usitutenge na uso wako e Bwana. Hebu omba dakika moja tena. Rapa sakata ya rama sheketere bobo santa rama reko sanda ya makora bashante rebo sika na rabakora riga raba santa ya makora bashante. Usitutenge na uso wako e Bwana. Roho wako Mtakatifu anatupa maelekezo kila siku e Mungu za maisha yetu, wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni. Roho wako Mtakatifu usitutenge na uso wako e Bwana. Tupatie Roho wako zaidi na zaidi e Bwana, tupatie Roho wako. Kitu cha mwisho cha leo, kesho tupate nafasi ya kutosha ya kuomba. Kitu cha tatu kwenye vitu vya msingi vya kujua, gharama ya mwendelezo na kuchochea kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Gharama ya mwendelezo na kuchochea kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa dakika chache tujifunze kitu alafu tuishie hapa kwa leo. Gharama ya mwendelezo na kuchochea kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 34 mstari 28 hadi 35, tutasoma hapo tu. Unajua kwenye Biblia Galatia 6:9 anasema msichoke katika kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia roho, si ndio? Mungu anatukumbusha kuendelea, tusichoke, sababu kuna kuchoka. Wakati mwingine vitu vya Mungu unaona vinakawia. Alimwambia Habakuki sura ya 2 mstari wa 3, sema kuna wakati ndoto ambazo nimeweka ndani yako zinaonekana kama zinakawia, lakini nakwambia, lakini usichoke, usubiri, sababu itakuja. Na kwenye kitabu cha Isaya anasema wale wamngojeao Bwana ndio watakaopata nini? Watakaopata nguvu mpya, wale watakaomngojea Bwana. Kwa sababu hiyo ni kwamba wanatakiwa kuendelea kufanya kitu ambacho wanakifanya. Wanatakiwa kuendelea kukichochea kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Bwana asifiwe. Sababu usipochochea kitu chochote kile cha kimungu kina tabia ya kufa. Kitu chochote kile cha Mungu kisipochochewa kina tabia ya kufa. Paulo anamwambia Timotheo, usiache kuchochea huduma ambayo imewekwa ndani yako kwa kuwekewa mikono na wazee. Na kwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19, Tesalonike wa kwanza 5:19 anasema wala msimzime Roho Mtakatifu. Sababu nakwambia Roho Mtakatifu anaweza akazima ndani yako kabisa, anaweza akazima. Unaweza kushangaa shauku ya maombi imekata ndani mwako, shauku ya kusoma neno la Mungu imekata ndani yako, kupenda ibada, maisha ya ibada yamekata ndani yako kabisa. Vitu vyote vya kimungu ukaona vimekata. Alafu vitu vingine, kitu kibaya ni kwamba vitu vya Mungu vikikata ndani yako, vitu vya giza vinaanza kuinuka, vitu vya giza vinaanza kuinuka, vitu vya giza utaona vinaanza kuinuka, vinatenda Inaeleza kwa habari ya Musa jinsi alivyokuwa mtu wa maombi. Alikuwa anaenda mlimani kuomba. Mungu anamwambia kaombe siku 40, anaenda naomba. Akipewa zingine 40 anaenda naomba. Haleluya. Jana nilikwambia jinsi ambavyo alikaa katika uwepo wa Mungu. Anasema naye alipokuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala kunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Alafu twende, anasema hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa kujua kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu Mungu amesema naye. Unaona, Mungu amempa ajenda ya kukaa naye siku 40. Amekaa naye, amekaa na Mungu mpaka akaanza kupata chaji ya kimungu. Kukaa na Mungu sana, kuchochea vitu vya kimungu sana, kuyapenda mapenzi ya Mungu sana, kuna kuambukiza tabia za kimungu, kuna kuambukiza sura ya Mungu, kuna kuambukiza kila kitu ambacho kinatoka kwa Mungu mwenyewe kwa ajili ya mapenzi yake. Ndio maana kwenye ile Mathayo 17, tulia tunamalizia hapo. Mathayo 17, Yesu aliomba, aliomba, aliomba mpaka uso wake ukabadilika ukawa kama jua, mavazi yake yakameremeta. Alafu wale walio karibu wale wakasikia sauti, wakaona wale watu ambao wametokea pale, sema ni muhimu sisi kuwepo hapa, ni muhimu sisi kuwepo hapa. Wote wakaanza kusema kama lugha ya Yesu. Lakini kwamba Mungu akiweka kitu chochote kile cha kimungu ndani yako, kama ambavyo Mariam aliwekewa na Roho Mtakatifu kitu cha kimungu ndani yake. Roho Mtakatifu akija juu yako akaweka kitu chochote kile cha kimungu, kitu ambacho anakihitaji ukae na yeye sana. Kuna watu ambao unapewa kitu cha kimungu. Mwanzoni nimesema usizimishe kitu ambacho Roho Mtakatifu amekianzisha katika maisha yako, sababu hautakipata. Utakuja kuishi kama mtu wa kawaida, utakuwa tu mtu wa kawaida kabisa, na shetani anaweza akakuonea kabisa. Ndio maana tuna Wakristo wengi ambao wanaonewa na ibilisi, Wakristo wanateswa na nguvu za giza, Wakristo wanaishi maisha ya kawaida, wanaishi kama tu dunia nyingine inapoishi. Hatumuoni Mungu jinsi ambavyo anatenda kazi katika maisha ya Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu tumekubali kuwa watu wa kawaida. Hakuna namna ambayo tumeendeleza vitu ambavyo Mungu alivianzisha ndani yetu. Hatuna namna ambavyo tumechochea kitu ambacho Mungu aliweka ndani yetu. Kitu chochote Mungu ambacho amekiweka ndani yako, anajua kwa ajili ya makusudi, kwa ajili ya utukufu wake, anaelewa kitaendaje. Wakati mwingine Mungu anaweza kuonyesha ndoto kubwa, anaweza kuonyesha vision kubwa, anaweza kukupa mikakati mikubwa. Endelea kukaa naye. Cha msingi ni wewe endelea kukaa na Bwana, endelea kukaa na Mungu. Wakati mwingine inachukua muda. Yusufu alisubiri miaka 13 kusudi la Mungu kuja kutimia. Ibrahim amesubiri miaka zaidi ya 20 kusudi la Mungu kuja kutimia. Watoto wa Mungu walisubiri. Haleluya. Ukiona huna uvumilivu ndani yako, tambua kwamba kitu cha kimungu kinaanza kupotea. Vitu vya Mungu vinakuja na roho ya subira. Waga hatuharakishi maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho ni Mungu ambaye ana regulate. Utaendelea kumpenda Mungu, utaendelea kusali, utaendelea kuomba, utaendelea kusoma neno la Mungu ukiamini ya kwamba upo mwisho mzuri unakuja. Katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 na 3, maandiko yananiambia Yesu aliuona mwisho wake, akavumilia, akastahimili mateso ya msalaba, akasahau aibu, alafu akaketishwa upande wa kuume wa Mungu juu sana kuliko falme zote. Alipoona mwisho kwamba mwishoni kuna ufalme, mwishoni kuna utukufu mwingi, ikampa subira. Lazima muombe Mungu akupe macho ya roho kuona. Jana nilikwambia kati ya vitu ambavyo Mungu atakupa ukifika Yonda, anafungua macho ya roho yako. Unaanza kuona mapenzi ya Mungu, unaanza kuona makusudi ya Mungu, unaanza kupata maono ya kimungu. Kama ni katika biashara, unaanza kufanya biashara ambayo ipo katika mapenzi ya Mungu. Kama ni huduma, unafanya kile kitu ambacho ni cha Mungu. Ukishafikia hatua ya kuona, endelea kukaa na Mungu. Endelea kukaa na Mungu hapo hapo. Ukiendelea kukaa na Mungu zaidi, anasema wale wanaomngojea Bwana watapaa juu kama tai, watapanda juu zaidi, wataenda mbali. Mungu atawafikisha mbali katika vitu vyote ambavyo wamefanya, watakuwa zaidi ya wengine. Ndio maana ya kusema kwamba atawapandisha juu kama tai, maana yake utapandishwa katika huduma. Kama ni huduma itapanda juu, kama ni ministry intercession, Mungu atakupandisha juu. Kama ni masomo, Mungu atakupandisha juu. Kama ni kazi, Mungu atakupandisha juu. Kama ni biashara, Mungu atakupandisha juu. Utakuwa zaidi ya viwango vingine. Ndicho ambacho Mungu anatuambia, lakini anachokupa masharti kwamba kaa na Bwana, kaa na Mungu, kaa na Mungu. Kama ni ibada, penda ibada. Kama ni maombi, penda maombi. Kama ni neno, soma neno la Mungu. Chochea kitu ambacho umepewa na Bwana. Musa aliendelea kukaa na Mungu. Aliposhuka mlimani, maandiko yananiambia uso wake ukawa unawaka, watu wakaanza kumwogopa. Akitaka kuongea na watu, maandiko yananiambia anachukua pazia, anachukua kifunikio, anajifunika, anachukua kitambaa, anajifunika, sababu ya uso wake jinsi ambavyo ulikuwa unang'aa. Hiyo inaitwa season of appearing, wakati wa Mungu kukuonyesha mbele za watu, wakati wa Mungu kukung'arisha mbele za watu. Lakini kuna gharama huku nyuma ambayo unatakiwa kuilipa. Kuna gharama ya kutembea na Mungu. Tunaona hata Elisha mwenyewe alikubali kumtumikia bwana wake miaka 10. Miaka 10 yote anaambiwa endea maji, anaendea. Miaka 10 anaambiwa fua nguo, anafua. Miaka 10 anaambiwa brush viatu, ana brush. Miaka 10 akaja akapata kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Kuna gharama ya kuendelea kufanya kitu ambacho Mungu amekianzisha ndani ya maisha yako. Na wakati wako unakuja, Mungu atakuinua katika kila jambo ambalo unalifanya, ikiwa tu utaendelea kukaa na Bwana.
Jina lako Mfalme wa